Tena au the Eastlands most beloved ama the ghetto president, ama mtoto wa mama, na nafurahi sana kuja Dar es Salaam sababu nimekuja kufanya one of my favorite ama the biggest collab nishawahi fanya. Of course nimefanya collab nyingi na watu wengine, nimefanya hadi na watu wa nje kutoka West Africa, lakini nadhani kolabo yangu na Mbosso ni nyimbo special sana kwangu sababu ni nyimbo ambayo tunazungumza mengi brother, sitaki tuyataje, lakini brother, hata ukiangalia hivi sijalala siku nyingi, macho nyekundu, napigana sana na maisha brother.
Kabisa, una matatizo mengi najua. Kwa nini?
But hii ni nyimbo yangu na Mbosso, tumekuja kushoot na director Kenny kutoka Zoom.
Yeah. Yeah, Zoom Production. Na tutaanza kushoot kesho Mungu akijalia.
Yeah, kesho.
Oh yeah. Sawa.
Kwa hivyo nashukuru sana pia kwa nyinyi wote kutukaribisha, kutupokea bro.
Kutupokea ndo maana yake.
Yeah.
Sawa, na this time umefanya tena ngoma ya pili kutoka kwenye label ya WCB, yani kwa maana kwamba umemshirikisha msanii.
Yeah.
Why sana you focus always there?
Sababu mimi mwenyewe mi ni hardworking. Unajua, na kwa maisha yangu kama kuna wasanii nimeona sana hardworking. Si kutoka tu Tanzania but East Africa, ni wasanii kutoka Wasafi. Unajua mimi nimelelewa ghetto, mimi nimetokea maisha ya chini sana. Na kutoka Kenya, si tumetoka mahali panaitwa EMB, nikiwa na Mr. Seed, najua atasema one or two things baadaye. Lakini mimi kufanya kazi na Wasafi ni sababu watu wanatia bidii sana. Tulipatana na Mbosso mara ya kwanza kwa studio, alafu mara ya pili ni wakati wa launch ya Boy from Tandale, tukaingia studio na nilikuwa encouraged sana.
Yeah.
Naweza sema one of the most challenging collabos ambazo nimefanya kwa career yangu ni nyimbo yangu na Mbosso. Ni nyimbo pia ilifanya nika improve sana vitu vingi kama msanii, na semaje, yani tusubiri tu.
Mungu atajalia.
Bro, uko sawa?
Mimi niko sawa.
Bro, umeita sana.
Ushafuturu au fungi? Ah, unaanza maneno yako. Bwana, karibu kwanza nyumbani, karibu Tanzania.
Unafanya?
Okay, sawa.
Nashukuru sana.
So kingine ambacho unakifikiria baada ya kuwa umefanya collab na Mbosso, video mmeshoot, sisi tunaona pia unafanya tour Kenya. Tayari tushaona, yes, na tushaona tour bus.
Yeah, EMB tour.
Tunaona kama ni kitu ambacho kitakuwa na ukubwa sana. Kwa Kenya sasa hiyo iko Kenya.
Yeah.
Kwa Bongo, what are you planning about the tour?
Kwa sasa nilikuwa nataka kwanza au naomba sana wabongo pia, hii ni chance yangu pia wajue muziki wangu, waweze kuelewa Bahati ni nani. Unajua Tanzania kwangu ni kama nyumbani, na mimi kufanya nyimbo na tuseme Mbosso ni kwa sababu nataka kuonyesha, nataka pia sababu ako na crowd yake na ni msanii mkubwa sasa hivi kutoka asainiwe WCB, amepata even na new crowd.
Bado najitahidi bwana, sio kwa msanii.
Kuja unakuwa basi bro, si unajua mimi mhubiri, mbona unaharibu prophecy brother?
Unaomba kula.
Oh. Kwa hivyo hii ni time yangu pia mimi nishare naye crowd yangu ya Kenya, na yeye pia ni introduce kwa Tanzania vizuri.
Kabisa.
Yeah, kwa hivyo najua watanifahamu zaidi, sababu pia ningependa kuna video zingine ambazo ningependa baada ya video yangu na Mbosso nifanyie Tanzania, sababu unapenda Tanzania kama nyumbani.
Kabisa.
Oh yeah.
Sisi wote ni watu wa East Africa.
Sure. So tumeona pia umefanya na wa kiume, umefanya na Mbosso, tusha confirm kwamba mna shoot video, tushafanya na Slay tayari pia. Tunaangalia kwa mtoto wa kike sababu tunaona kama unapendelea hivi.
Mtoto wa kike bado sijaamua, lakini kuna wasanii wazuri kutoka Tanzania. Yeah.
Oh yeah. Sawa, na kingine ambacho ni
Kutoka Mbosso.
Si tumegrow pamoja, tulipatana tukiwa watoto sana, na naweza sema tumeishi nyumba moja, struggle na hustle yote tumefanya pamoja, so unapata kwetu kwa pamoja imekuwa easy kwa sababu inakuanga poa pia kwa kana msee mwenye anaku understand, ana understand weakness zako, strong points zako musically.
Hiyo kuna hela sana. Bana.
Yeah, so naweza sema I think kila kitu ilikuwa God's plan. Yeah, sisi sote tumehustle, tumepigania hii muziki. Yeah, amekuwa successful. Tukaona badala Wewe ufanye mambo yako na si ni mangumu. Acha tushikane tupush the same thing.
Yeah. Safari ilianzia kwenye Wangu, kwa jinsi ninavyokumbuka mimi.
Yeah.
Niliona kwenye Wangu ndo mkaclick, mka connect pale. Na ni collab ambayo mlifanya na ikawa kubwa sana, kati ya ngoma kubwa sana Kenya. Sasa hivi mmeshaingia kwenye biashara ya kuwa chini ya label ambayo the CEO ni Bahati. So plan pia ya management, nasikia pia kwa upande wako una management yako peke yako nje ya kuwa uko chini ya EMB Records. So management inabidi uzungumze na management ya Bahati ndio ufanye collab tena.
Bro, nikiwa huku nimekuambia usiharibu jina, niko single nikiwa hapa na wewe. Hiyo ni Instagram.
Yes, Mbosso. Mara ya kwanza umekutana na Bahati studio, tukaona vibe ni kubwa, ni Bahati tena na zile. So tukahisi kwamba tukatamani sana kujua mmefanya kitu gani. So kwa wewe ambaye sasa hivi umekuja kumpokea msanii mwenzako, unaweza kusema kitu gani ambacho tayari kabisa sasa hivi shabiki anahitaji kukifahamu kuhusu collab uliyofanya wewe na Bahati?
Sasa. Yeah. Cha kwanza kabla sijaanza kuzungumzia kazi, nataka nizungumzie kwanza Bahati. Bahati niseme ni mmoja wa wasanii ambao binafsi pia kama alivyokuwa natamani kufanya kazi na mimi, pia nilikuwa natamani kufanya kazi na yeye. Mara kwanza nakumbuka tulikutana Coke Studio, mara pili tukakutana kwenye Boy from Tandale ile kwa launch album, na nilikuwa kule kwenye media tour nakumbuka ya Watakubali. Tukakutana tukapiga story mbili tatu. Ana aina ya muziki wake ambao anaofanya na anaupenda. Napenda sana vitu ambavyo vipo katika maisha ya kila siku. Kwa Watanzania wapokee zawadi kutoka kwetu, wapokee. Mimi na imani watakipenda, ni kitu kizuri, watarajie tu.
Sawa. So kutana na Bahati tuliona studio yake kwa mara ya kwanza, msanii kutoka Tanzania kuwa wa kwanza kuingia studio HQ mpya.
Ya Bahati. Yeah.
Mpya, sio ya Bahati, HQ mpya alikuwa ni wewe.
Kabisa. Yeah. Sasa kwangu mimi nakuwa sasa hivi najiona Mbosso amekuwa sasa, anakuwa mkubwa, sio kiumri. Nikizungumzia mkubwa kuanzia umri, naweza nikasema umri au naweza nikasema kimziki wake pia, sababu Bahati sio kinyonge. Kufanya nyimbo na Bahati usichukulie poa, usione tu Bahati. Kufanya nyimbo na Bahati ni bahati.
Nalipwa pesa mingi.
Kufanya nyimbo na Bahati ni bahati. Unaelewa kama maana yake bahati nini? Unajua maana bahati?
Najua bro, bro ni.
Maana yake nini? Najua itanipa nafasi kubwa kwao, naye atapata nafasi kubwa kama alizozipata awali. Na imani na mimi nitamuongezea kitu pia ambacho kesho na kesho kutwa ukimzungumzia Bahati, basi kwenye historia yake ya mziki lazima utanigusia na Mbosso.
Yeah.
Ukimzungumzia Mbosso kwenye historia yake ya mziki utamgusia Bahati.
Yes.
Yeah.
So kwa kile ambacho mashabiki ningependa wafahamu, labda na maandishi wengine waulize maswali.
Yeah.
Kile ambacho ningependa mashabiki wafahamu kwa sasa kuhusiana na kuwa kwa muziki, collab yako na Bahati, lakini pia
Yeah. Vijana wao naweza nikasema sisi ni bado wachanga, japokuwa tunajitahidi, ila uchanga wetu ni upeo, yani wakazi wetu naweza tukasema ni lazima wao tu support kwa nguvu kubwa sana ili sisi tuweze kufika ambapo tunatamani tufike. Lakini leo hii wakisema tu mtu fulani anaimba, mtu fulani anaimba bila wao kutusupport ni kazi bure. Kwa hiyo mimi naomba waandishi wa habari, radio station, television mbalimbali, naweza nikasema media zote kwa ujumla.